Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana, kama ulivyotuagiza kurugenzi yako ya dawa na tabligh kwamba tuende maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kufikisha namna gani watu wataacha hayo ambayo yanaendelea sasa hivi na wakarudi katika maadili mema. Alhamdulillah, mwanzo tulikuwa tumekwenda nchi nzima tukakusanya mikoa mbalimbali katika maeneo 8, lakini pia tulivyorudi baada ya kuchukua ripoti ukasema sasa nenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Alhamdulillah tumefanya hivyo, tumeshazungumza na uongozi wa wilaya ya Tunduru katika mkoa wa Ruvuma, DC mwenyewe Mheshimiwa Julius Mitariro kashaandaa utaratibu wote pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama, lakini vile vile Sheikh wa wilaya alikuwa pale Sheikh Abubakar Mohamed Chigazinizia, naye vile vile mashallah ameshaandaa msikiti wetu mkubwa ule wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambao uko pale wilayani, na vile vile mwenyekiti wa halmashauri kuu Sheikh Kawangwa naye vile vile kashaandaa maelekezo yako, na tutafanya jitimai pale Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tutaomba dua na tutarejea inshallah kwa ajili ya kuleta mrejesho kamili. Watahudhuria watu wa mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mtwara, lakini vile vile na watu wa maeneo ya jirani yote watafika pale. Allah Subhanahu wa ta'ala tufikishe, tufike salama. Tunaomba dua zako na maelekezo yako zaidi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Nachukua fursa hii kuwaaga ahlu tablighi kwa ajili ya kwenda kufanya ijtimaa pamoja na dawa kule Tunduru pamoja na miji iliyo karibu na Tunduru, na wakiongozwa na al-akhu al-fadil Arifu Suria au Osama kama wanavyomuita watu, watakuwa katika himaya yake na katika uongozi wake kama ambavyo yeye ndio mudiri au mkurugenzi wa dawa na tabligh Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo leo nachukua fursa hii kuaga. Mwenyezi Mungu awajalie safari njema, awajalie amani katika safari yao, lakini yale ambayo wanakwenda kuyafanyia kazi yaweze kuwaingia Waislamu na yawe na manufaa na maslaha kwa Waislamu kwa ujumla. Na hii ni kazi endelevu kama nilivyoishaeleza kule nyuma kwamba jambo hili si la kukatika, ni jambo endelevu. Watakuwa wamekwenda Tunduru na maeneo yaliyo karibu na Tunduru, lakini baada ya hapo kuna mpango mwingine ambao tumeupanga ambao wataufanyia kazi. Mimi niwashukuru, lakini pia nimpongeze mudiri wa dawa na tabligh au mkurugenzi wa dawa na tabligh Sheikh Arifu Suria kwa kazi kubwa ambayo ameichukua, kazi ngumu, kazi ambayo ndio muhimili, ndio uti wa mgongo wa dini. Kitengo cha dawa na tabligh ndio uti wa mgongo wa dini. Kwa hiyo tunamwangalia sisi jinsi anavyofanya kazi yake, na sisi tunamchunga chunga na kumlungalunga katika mambo yake anayoyafanya kuhakikisha kwamba kazi zake zinakwenda vizuri. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe salama na mfanye kazi yenu kwa amani, na mfanye kazi yenu iwe ni kazi ambayo ni hasasa, iwaingie Waislamu wapate kuelewa na ipatikane faida kwa kazi ambayo kwamba mtakuwa mmeifanya, huku mkichunga busara, hikma, maneno mazuri kama Mungu alivyotuagilia katika Qur'ani kwamba ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana.
Amin.
Anaambiwa mtume alinganie, lakini si kwamba maneno anaambiwa mtume tu, anaambiwa mtume maelezo, ule msemo ni wa mtume, lakini hukumu yake na matumizi yake ni kwa ajili ya watu wote, mashehe wote, ulama wote wanatakiwa waitumie na Waislamu wote watumie msemo huo. Lingania kwenye njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri. Kwa hiyo tumieni sana hikma na mawaidha mazuri, watu wapate kuelewa. Hata akitokea mtu akawa amekueleza jambo la kuudhi, wewe usihangaike na yale maudhi yake, wewe hangaika na kumtengeneza asiudhi tena kuanzia siku ile. Hiyo ndio hikima na ndio mawaidha mazuri. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atafikisha salama. Rafaqatkum salama, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini pia nitoe shukurani kwa hawa watu wa tablighi ambao wameshiriki, mashekhe hawa, nitoe shukurani kwao na pongezi kwao. Lakini pia niwashukuru watu wangu wa baraza, watu wa BAKWATA kule Tunduru na mkoa wa Ruvuma na mikoa ya karibu ambayo itafika pale, pamoja na kata mbalimbali ambazo zitafika kwenye ile ijtimaa. Ninawashukuru na nawapongeza na ninawaagiza waje kwa wingi katika ijtimaa, ili waweze kufaidika na mambo yatakayopita pale. Lakini niwashukuru vile vile vyombo vya habari kutokana na kuchukua kazi kubwa hii na kustahamili kuchukua maneno kama haya na kuyarusha kwa Waislamu wapate kusikia na hatimaye watu kupata hisia kubwa za kuweza kuwafanya wahudhurie kwa wingi.
Kwa sababu kuna mmomonyoko mkubwa sana maadili katika nchi yetu, na ndio maana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana ameiagiza kurugenzi yake ifanye juhudi kufika kila maeneo. Mara ya mwisho tulikuwa tumekwenda nchi nzima kukusanya mikoa katika sehemu moja moja, ambayo sehemu 8 tumefanya, lakini tumegundua si watu wote wanaweza kufika katika maeneo yale. Ndio maana Mheshimiwa Mufti akatuagiza kwamba sasa tuende katika mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Kwa hiyo tumefanya center Tunduru pale, tunaweza kuwachukua watu wa Ruvuma na watu wa Mtwara, lakini pia watu wa Tunduru wenyewe pale watapata faida sana inshallah. Tutazungumza nao kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili inshallah. Kwa kufanya hivyo, tunategemea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yanayoendelea yataondoka, na inshallah watu watarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wataacha maasi inshallah.